Naam, karibu tena mtazamaji kwenye kipindi Afrika ya Mashariki. Kwa sasa basi ndio tunavuka upande wa pili na tukiendelea na kipindi Afrika Mashariki katika sehemu ya pili, ambapo kama kawaida tunaanza na maisha Afrika na kupeleka katika maeneo ya Kwale, ambapo mama mmoja mwenye umri wa miaka 37 yupo na watoto 9 na sasa tayari ni nyanya. Kwa mengi zaidi, Tobias Chanji na maelezo.
Mama Lea Kwekwe kutoka kijiji cha Kinagoni ameamua kusitisha uzazi asije akalemewa. Akiwa na miaka 37 pekee, ana watoto 11, huku kifungua mimba mwenye miaka 21 akiwa ashaolewa na hata kumzalia mjukuu.
Niko na watoto 11, niko na mimba 9. Nilijifungua mapacha mara mbili wavulana.
Kati ya watoto hawa wanne ni wasichana huku wavulana wakiwa 7.
Mtoto wa kwanza yuko na miaka 21. Pia yeye sasa hivi anaitwa mama huyu, aliolewa.
Kwekwe pamoja na mmewe Rastas Nyamawi wanategemea vibarua vya shambani ili kukidhi mahitaji yao.
Nikiamka asubuhi huwa napika uji ya watoto wanakunywa. Alafu mzee pengine akipata robo sukari tunapika chai strungi tunakunywa. Lunch tukipata ama tukose tunashukuru Mungu. Jioni mzee anabakalika mpaka tupate chakula. Nilikuwa niko na dalili ambazo nitazaa kwa sababu nilikuwa mwenyewe nilikuwa natarajia kama mimba 10 hivi. Lakini sasa niko na mimba 9. Nikaona ni heri niache kwa sababu ya mzigo na kwa mzigo watoto wanaongezeka na tena ni mapacha. Sasa bajeti nikaona inakuwa ngumu, nikaona heri nikate kabisa.
Sisi kama kabila si wa Duruma tuko wachache, ndio maana huwa tunazaa, hatuna kiwango, hatujaweka kiwango. Tumeona hata mashamba bado ni msitu, na tunataka at least wawe wengi, tuwe na population nyingi, ili hata kama ni kupiga kura nasi tunaweza kubadilisha kitu. Najua tukikidogo, hata tukisema tukichangia kitu hakisikiki kwa sababu tuko jamii ndogo wa Duruma.
Anasema kuwa jukumu la upangaji uzazi ni la akina mama na kuwa hakutaka kushinikiza sana.
Mimi huduma za upangaji uzazi nilikuwa nazisikia, lakini ilikuwa siwezi mwambia bibi apange uzazi kwa sababu huko kikwetu mpaka bibi mwenyewe aamue, lakini sisi huwa hatuambii wapange uzazi. Huwa akijisikia atapanga, lakini kama anazaa na mambo yake yanaendelea vizuri, mimi nilikuwa nimemwambia aendelee.
Fresha Mwaura ambaye ni afisa mkuu wa mauzo eneo la Pwani katika shirika la Marie Stopes Kenya anasema kuwa bado wanapata changamoto kuwahimiza Wakenya kupanga uzazi.
Hata hivyo bado kuna changamoto za kupanga uzazi kwa sababu unaona wengi wa watu bado wanasema kuwa tamaduni zao haziwakubalishi kupanga uzazi. Wengine pia wanaona kuzaa watoto wengi ndio inafaa.
Japo Mama Lea anasema kuwa kuna changamoto chungu mbovu za kuwalea watoto hawa. Kwake mzee Rastas, hawa ni wapiga kura katika miaka ya usoni. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Wakati tukipiga mawimbi hapa katika ufuo wa Bara Hindi, basi ni kupeleke katika maeneo ya kaunti ya Nairobi, ambapo kama kawaida huwa tuna swala kuu, na weekend hii basi ndugu Nicholas Wambua basi ameweza kutuandalia mahojiano ambayo yanahusiana na mahabusu au kuweza kuuzwa kwa raia ambao wamekuwepo katika maeneo ya Libya. Taarifa hii basi iliweza kugonga vichwa vya habari baada ya runinga ya CNN kuweza kuangazia hili. Haya yalitendeka katika mwezi Agosti mwaka huu. Nicholas Wambua, zamuni yako katika masuala ambayo tunazungumzia weekend hii katika mahojiano.
Naam, shukran sana Bwana Francis Mtalaki. Jumapili nyingine katika taifa la Kenya hapa kutoka jiji kuu la Nairobi, na bila shaka tunaangazia swala la haki za binadamu katika bara la Afrika na ulimwenguni kote, na hasa hapa katika Afrika Mashariki. Visa vya hivi majuzi tumeona kwamba katika jiji la Nairobi maafisa wa usalama wakikabiliana na waandamanaji na vilevile watoto wadogo wameweza kuuawa kwa mrututu wa risasi. Na sana tunaangazia katika taifa la Libya ambapo kwa sasa basi watu wengi wameweza kuwa katika utumwa, na leo tuko naye Bwana George Morara ambaye ni naibu mwenyekiti wa shirika la Ya haki za binadamu KNCHR tuweze kuangazia hili zaidi na hasa katika bara hili la Afrika. Karibu sana kwenye Afrika Mashariki.
Asante sana Bwana Nick kwa kuwa nami.
Naam, Bwana George, hebu tuanze hapa kwanza kabisa. Taifa la Libya kwa sasa lilipo, ulimwengu unafahamu yale ambayo yanatendeka katika hili taifa, lakini ili taifa la Libya lifikie lilipo kwa sasa lilianzia wapi?
Naam, Bwana Nicholas, hali ya Libya, mara ya kwanza suala la Libya liliibuliwa na shirika la kimataifa la kuangalia mambo ya wakimbizi lile ambalo tunaita International Organization for Migration, na suala hili la utumwa mamboleo ama modern day slavery mara ya kwanza lilipoibuka ilikuwa ni mwaka wa 2004, na ni kana kwamba wale ambao ni wahusika ama washikadau katika ngazi za kimataifa na katika mataifa husika walilipuuzilia mbali swala hili, na ni hivi karibuni tu mwaka 2017 pale ambapo CNN ilipozingatia swala hili ikatuma wale ambao tunaita ni watafiti katika Libya, na ndio tumeweza kuona swala hili kwa sasa hivi limeweza kuwa ni swala nyeti ambalo limeibua hisia kali haswa kutoka mataifa ya Nigeria na hata Umoja wa Jumuiya ya Nchi za Afrika, the African Union. Lakini kwa kwanza swala hili lilipoibuka ilikuwa ni mwaka 2014, na ingelikuwa ni vyema kwamba IOM ilipoibua swala hili wakati huo, hatua mwafaka zingelichukuliwa ili kwamba tufanye ile ambayo tunasema tungeziba ufa wakati ule, kwa sababu sasa hivi tunayofanya ni kujenga ukuta, sababu wengi wameathirika na swala hili la utumwa mamboleo.
Na Bwana Morara, watu wengi wamezungumzia taifa la Libya ulimwenguni kote, ndio, lakini labda kuna mataifa mengine ambayo yanafuata huu mkondo wa taifa la Libya, lakini yamewekwa tu chini ya maji kama wanavyosema vijana siku hizi, ama amenyamaziwa tu kwamba hali haijajitokeza kama vile taifa la Libya.
Taifa la Libya, ikumbuke kwamba kulikuwa na yule ambaye alikuwa pale ni kiongozi ambaye kwa muda mrefu Muammar Gaddafi ambaye alikuwa pale, amekuwa ni kiongozi ambaye alikuwa pale kwa muda mrefu, lakini akatimuliwa kutoka mamlakani. Kwa sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba kuna tabaka mbalimbali za wale ambao wanajaribu kuchukua wadhifa wa uongozi katika Libya, na kwa kifupi tu ni kusema kwamba taifa la Libya kwa sasa hivi halina mwongozo mwafaka. Ni taifa ambalo katika lugha ya Kimombo tunaita ni taifa ambalo liko katika ile hali ya lawlessness, hakuna ufuatiliaji wa sheria, na ndio nafikiri kwa sababu ya kutokuwa na wale ambao tunaita ni washikadau kambambe wa kitaifa ama state officials, suala hili limeweza kuibuka kwa namna lilivyoibuka. Na mbali na Libya, Libya ndio ile tunayoita kwamba ni soko ambalo limekuwa mstari wa mbele katika kutekeleza hichi kitendo cha kiuhaini ambacho ni kitendo cha kuwauza binadamu katika masoko yao ambayo yako katika Libya. Kwa sasa hivi tunavyozungumza, takwimu zinaashiria kwamba kwa miaka 3 iliyopita zaidi ya Waafrika takriban karibu nusu milioni, ama tukisema idadi kamili 450,000 walijaribu kuvuka Mediterranean Sea ili kupata ile tunayoita greener pastures sehemu mbalimbali za Europa. Baadhi ya wale pia kuna wale ambao wametokomea katika zile harakati za kujaribu kuvuka the Mediterranean Sea ama ziwa la Mediterranean. Na wale ambao wamepoteza maisha yao kufikia sasa hivi ni takriban watu 120,000 ambao ni halaiki kubwa ya watu kupoteza maisha yao katika njia hii ambayo ni ya kutatanisha. Kwa hivyo kuna wale ambao kwa njia moja au nyingine wanabahatika, natumia jambo hili kwa kutumia ile tunayoita quotation marks, kwa sababu hakuna bahati, wanapofika pale pia wanakumbana na madhara chungu nzima. Lakini kuna wale ambao kwa njia moja au nyingine hawapati nafasi ya kutoka katika taifa la Libya, na hawa ndio kwa njia moja au nyingine wanakumbana na wale ambao tunaita ni matapeli ama zile cartels ambazo kwa sasa hivi zinahusika na hili swala la kuwauza katika soko kama watumwa Mamboleo ama modern day slavery. Na nchi ambazo ziko mstari wa mbele katika mambo haya, nchi ambazo wananchi wake wengi kwa sasa hivi wamezuiliwa Libya, ni kama Nigeria, Eritrea, kuna Burkina Faso na nchi nyingi za Afrika ya Magharibi. Na hivi juzi tulimwona rais wa Nigeria akiteta, akitoa lawama, akisema kwamba ni jambo la kuhuzunisha ikiwa raia wa Nigeria watakuwa ni kama kwa sasa hivi ni watu ambao wanauzwa katika soko kama vile mbuzi wanavyouzwa katika soko. Alitumia msemo huo.
Bwana Morara, tumeona mara nyingi kama vile imekuwa ikiripotiwa katika taifa hili la Kenya, mataifa mengine Tanzania, Uganda na pia mataifa mengine kama vile Somalia, wengi watu wakihama kwenda katika mataifa ya kigeni. Kule kuna UAE, taifa la Libya. Sasa hivi kuna baadhi ya watu kutoka Afrika Mashariki ambao pia kwa kule wanapitia haya mateso ambayo yanaendelea katika taifa hilo. Je, labda ni nini msukumo wa watu kuona kwamba kuna haja ya kwenda katika haya mataifa?
Ulivyosema Nick, ni kweli kabisa, raia wa Kenya kwa njia moja au nyingine pia wameathirika na suala hili ambalo tunaliita modern day slavery. Lakini wengi wa raia wetu wa Kenya wameathirika katika nchi za Uarabuni. Pale ambapo wanaenda pale wakipewa ile tunaita hakikisho kwamba watapata ajira mwafaka, watapata riziki ambayo inaambatana na sheria za kimataifa. Lakini kulingana na utafiti wetu, kwa sababu sisi kama tume mwaka uliopita tulikuwa na vikao vya umma ama public inquiry pale ukanda wa Pwani, na baadhi ya wale ambao walifika mbele ya jopo letu ni wale ambao tunaita ni survivors, walioponea chupuchupu katika masuala ambao walikuwa wakiyapitia haswa katika nchi nyingi za Uarabuni. Na wanapofika pale hapa hivi, kuna wale ambao ni mawakala agents ambao wanaeleza kwamba watawafanyia njia mbadala wapate ajira pale hivi, lakini wanapofika pale wanapata kwamba passport zao zinachukuliwa. Wanapofika pale wanahusishwa na mambo ambayo tunayoita ni sexual slavery, na inakuwa ni vigumu kwa wao kurejea Kenya. Na ni swala ambalo sisi kama tume ya kutetea haki za kibinadamu, wananchi wetu wa Kenya tunasema kwamba ni lazima walindwe kokote walipo. Hatusemi kwamba Wakenya hawana haki ya kutoka nchi yetu ya Kenya na kutafuta riziki katika sehemu zingine ambazo sio taifa la Kenya, kwa sababu hata katiba yetu inakubali kwamba Wakenya wana uhuru wa kuondoka katika nchi hii wakati wowote wanavyopenda. Lakini tunalosema ni kwamba wanapotoka katika mipaka yetu ya nchi hii ni lazima walindwe kikatiba na kisheria.
Hali ya haki za kibinadamu katika bara la Afrika, Afrika Mashariki na vile vile katika ulimwengu wote ikoje? Tuko katika njia ya kuimarika ama tunazidi kudorora?
Swala hili la utekelezaji wa haki za kibinadamu linazidi kwa kuzorotika, kwa sababu kwa njia moja au nyingine serikali nyingi za Afrika hazitilii maanani swala hili za kulinda haki za kibinadamu. Tukija nyumbani Kenya, ni kana kwamba mambo ambayo yametendeka hivi karibuni, tumeona ile ambayo tunaita NGO board kwa njia moja au nyingine ikijaribu kuwakandamiza wale ambao wamekuwa mstari wa mbele kuuliza haki na usawa kama vile AfriCOG, Kenya Human Rights Commission na wengine. Kwa hivyo kwa njia moja au nyingine, mimi usemi wangu ni kwamba swala hili la utekelezaji wa haki za kibinadamu linazidi kupata mpigo, sio tu katika bara la Afrika ama Kenya, lakini kwa ujumla kiulimwengu wa binafsi.
Naam. Shukran sana Bwana George Morara kwa kujiunga nasi kwenye Afrika Mashariki.
Naam, asante sana kwa kuwa nami. Asante kwa mwaliko wenu.
Asante.
Asante.
Naam, Francis Mtalaki huyu hapo amekuwa ni George Morara, bila shaka kama ilivyotaja, ambaye ni naibu mwenyekiti katika shirika la kutetea haki za kibinadamu KNHCR, na kama alivyosema ni kuwa bado kama ulimwengu na bara la Afrika na hasa tukija hapa katika mataifa haya ya Afrika Mashariki hatujaimarika bado. Kwa hivyo basi kuna mengi ambayo yanahitajika kufanyika ili tuone kwamba tunaweza kuimarika na kukamilisha huu utumwa mamboleo katika bara la Afrika na ulimwenguni kote. Mtalaki, tuzidi na kipindi cha Afrika Mashariki.
Hiyo umeitoa vizuri.
Naam, shukran sana Nicholas Wambua. Na wakati huo basi ndio tumetia nanga hapa katika maeneo ya Lamu, tukavuka katika upande wa pili. Hivyo basi ningependa basi tuchukue mapumziko mafupi wakati nikivuka hapa, na nikirudi basi ni sehemu ya tatu ya kipindi Afrika Mashariki, ambapo tutakuwa tunaangazia mengi na pamoja na michezo. Mimi ni Francis Mtalaki, usiondoke.